This family of three, Ruth Gathoni, aged 25 years, Simon Ndongo, aged 32, and Margaret Wanjiku, aged 28 years, are all siblings. One may be forgiven to think that they were born disabled, but their disability is as a result of a rare disease that has resulted to the wasting away of muscles affecting their mobility.
Watoto walikuwa watoto wazuri, hata wakienda shule hawakuwa na shida, lakini wakifika miaka kutoka 25 hivi, unaona mtu anashindwa na kujifanyia kazi, kuenda ni shida, hata kuinua kitu. Mtu akichukua sufuria hivi ainue, unaona anaanguka na hiyo sufuria.
The three had until the age of 25 years lived a normal life when the disease struck. Mary Wanjiru, a neighbor, says the family lives in poverty with no supporting income, made worse by the fact that the disease has made it difficult to perform even minor duties like cooking, fetching water and washing in the home.
Sasa tukaona hata kupika wanaweza kuangukia moto. Ni kwa hivyo sasa umeona wakati ukifika wa lunch au asubuhi lazima uone neighbor mmoja ameingia. Sasa wakati huu tunatayarisha lunch.
Wanjiru tells us that frequent visits to Kenyatta National Hospital, Kiambu General Hospital and Thika Hospital have not bore fruit, with doctors saying that not much can be done to reverse the effects of the disease.
Hao watoto nimekuwa nikiwapeleka, hakuna ile shida, ile ugonjwa imesemekana ati ni hii. Waliambiwa ati hiyo ni genetic, iko kwa damu.
The community has been very supportive. Monica Magenda, a small-scale trader in the village, says she has assisted the children together with other members of the community, but she is getting overwhelmed by the daily load. The community is now calling on Kenyans of goodwill to assist the family.